Pamoja na uzingatiaji wa maelekezo, ugonjwa wa CORONA kwa kweli kama ulivyosema mwenyewe, ifike wakati basi Mwenyezi Mungu atusaidie uwe umetoweka kabisa katika ardhi ya Tanzania. Kwa kweli tunaweza kusema tumepiga hatua kubwa, lakini bado wataalamu wetu, bahati nzuri nao madaktari wote hapa, daktari wa kwenye vituo vyetu vya afya na daktari mkuu wa jiji, wanaendelea kutukumbusha kwamba bado kazi inatakiwa iendelee kufanyika. Kazi ambayo ilifanyika awali ikaleta matokeo haya tunayoyafurahia lazima iendelee. Kazi ya kuchukua tahadhari, kazi ya kuzingatia maelekezo ya kitaalamu, iwepo usafi, kutoshikana shikana, kutogusana gusana ilivyohitajika. Basi kwa vile kazi lazima iendelee hata kama ugonjwa umepungua sana, sisi tunawashukuru sana kwamba mmetuchagiza kwenye zile jitihada ya umma uendelee kufahamu kwamba bado kazi inatakiwa iendelee, na ili kazi iweze kuendelea bado yapo mahitaji. Sasa kwenye hayo mahitaji lazima tuendelee kuchangia. Inawezekana kwa sababu ya kwanza, kwa mazingira tu ya kawaida, zipo kaya zisizojiweza, lazima ziendelee kusaidiwa ili zisiingie katika matatizo ya kwenda kwenye maeneo ambayo yanaweza kuwa ni hatarishi kwao. Kwa msaada muhimu sana kwa ajili ya huduma kwa ujumla kwenye sekta ya afya, lakini kwa ule mwelekeo wa utoaji wa msaada wenyewe kwamba mnachombeza kwenye eneo la kuendelea kuchukua tahadhari. Tunaungana na ninyi, tunawashukuru sana kwa kushirikiana na serikali. Pamoja na maendeleo yaliyopatikana ambayo ni matokeo ya kazi kubwa iliyofanyika na wataalamu wetu na serikali, lakini pia matokeo ya watu kuitikia na kufuata maelekezo ya kitaalamu na viongozi wetu, basi tahadhari ziendelee kuchukuliwa hasa katika kipindi hiki ambacho serikali, Rais mwenyewe ametuelekeza kwamba shughuli sasa zirudi kama ilivyokuwa, kwa maana kama ni mikusanyiko inarudi kama ilivyokuwa pale mwanzo, yani kwa maana ya kwamba kama ni burudani tutaendelea kufanya, kama ni shuleni mpaka watoto wadogo sasa tarehe 29 wote watakuwa darasani. Kwa hiyo bado tahadhari ni muhimu sana ziendelee kuchukuliwa.
Zoezi hili la kupambana na magonjwa ya kuambukiza kama haya CORONA, na mchango wetu kwa upande wetu wa taasisi yetu umekusanya pande mbili. Kuna mchango wa madawa ambayo yanaonekana haya hapa, na pia vile vile vyakula ambavyo vyakula hivyo watapelekewa watu ambao hawajiwezi vijijini, na vijiji viwili ambavyo vimechaguliwa kupelekewa. Na kwa ujumla wake ni kwamba mchango huu ni msaada kutoka katika taasisi hii ya Direct Aid Society ambao umegharimu takriban 7,500,000. Kwa upande wa madawa yamegharimu takriban 2,625,000, na kwa upande wa vyakula 4,875,000. Jumla ndio inakuja 7,500,000. Tunapenda kutoa msaada huu ili kuunga mkono serikali yetu ili kushirikiana nayo kwa pamoja katika zoezi hili zima la kuweza kupambana na gonjwa hili hatari la CORONA. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushie mbali, na tunamuomba Mwenyezi Mungu pia vile vile kama ambavyo viongozi wetu wametangazia kwamba ugonjwa umepungua sana, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu aumalizie kabisa uishe hapa Tanzania, tuishi kwa amani na salama.
Nishukuru sana kwa shirika la Direct Aid Society kwa kutoa misaada hii. Imekuja katika kipindi mwafaka na imekuja katika maeneo ambayo ni mahitaji makubwa ya wananchi wetu.
Tunapokea madawa haya na tunayakabidhi moja kwa moja kwa mganga mkuu ambaye atagawa katika vituo vyetu vya afya ili wananchi wakienda kwenye vituo hivyo wakute tuna dawa za kutosheleza. Na kama ulivyosema ni kwamba msaada huu umetolewa ikiwa ni response kwenye janga ambalo limekuwa katika nchi yetu la corona, lakini kama ulivyoeleza vizuri kwamba sasa hivi hatuna mgonjwa hata mmoja. Dawa hizi zitatumika kwa sababu ni dawa za magonjwa ya kawaida, sio dawa za COVID, ni dawa za magonjwa ya kawaida. Kwa hiyo tunazipeleka kwenye vituo ili ziendelee kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tunashukuru sana na niwahakikishie kwamba hizi dawa zinaenda kufanya kazi ile iliyokusudiwa, na tufikishie salamu zetu kwa wale ambao salamu zetu za shukurani kwa wale ambao wamejitoa kutoa msaada huu.